Nikampigia afande ZCO, afande Mafwere, nikamwambia, ambaye nilimtafuta usiku kucha nilikuwa simpati, nikampata leo asubuhi. Kwa afande Mafwere nikaongea naye. Kitu cha kwanza akaniambia, Golugwa, nimeambiwa Jumbe yuko hapo, amefungwa pingu, hizo pingu ngumu sana, mtoeni afunguliwe pingu. Nikamuuliza afande Mafwere, umejuaje amefungwa pingu? Maswali haya. Sasa ndugu wa Tanzania wenzangu, baada ya mahangaiko yote hayo, tunamshukuru Mungu na nipende kuwajulisha kwamba asubuhi hii familia yake, mke wake amenijulisha kwamba Jumbe amepatikana. Hivyo ninalisihi jeshi la polisi ambao ninyi ndio mmemfunga pingu, ninawaomba ndani ya dakika 45 nendeni nyumbani kwake mkamfungue pingu mlizomfunga. So Afande Mafwere, Afande Ibrahim, ndugu Jumbe amepatikana, yupo nyumbani kwake. Tunawapa dakika 45 mkamfungue pingu. Ni pingu ngumu kweli, na zimembana, zimemuumiza mikono na kumjeruhi. Amepigwa kichwani, anavuja damu, amepasuliwa kichwa, alikuwa akipigwa kichwani na kitako cha bunduki, amevunjwa upande wa kulia, hayupo katika hali nzuri. Na zile pingu zimembana mikono mpaka zimeitengeneza ganzi, mikono imevimba. Kwa Afande Mafwere, nitumie fursa hii kuthibitisha kwako na Afande Ibrahim kwamba nimejulishwa na familia kwamba yuko nyumbani, nendeni mkamfungue zile pingu, alafu tuyazungumze sasa masuala yaliyojitokeza, utekaji na masimulizi nyuma ya jambo lote hili. Ndugu wa Tanzania wenzangu, sisi kama chama tunaiona hali ya hatari katika taifa letu, na hatari hii isiposhughulikiwa tunakwenda pabaya. Wananchi watachoka, watalinda roho zao na mali zao na maisha yao, na jambo hilo na uelekeo huo hapata tufikisha pazuri. Tunalaani kwa nguvu zote, na bila shaka ndani ya siku chache baada ya taarifa hii tutayajua na yatawekwa wazi.
AyoTV tunaendelea kulitafuta jeshi la polisi kwa ajili ya kupata taarifa zaidi.